Jambo Wakongomani wote. Kwa kweli ni jambo la kusikitisha kuhusu habari zinazopitikana ndani ya nchi yetu, na tunapenda tufungue macho ya Wakongomani kwa kuambia ukweli wa mambo jinsi ulivyo. Ukweli ni huu: wakati tulikuwa tuko tunapigana mu Nord Kivu, hatukuwazia kama armée yetu iko complice mwa hii vita, hatukuwazia kama gouvernement yetu iko complice mwa hii vita. Najua watu wengi watanibishia kama gouvernement iko complice, mais nitabatajia, nitabaonesha wazi maneno kadhaa kama gouvernement iko complice na iko derrière hivi vitu. Kila vikenye wanafanya manégociation, madialogue nini, distraction ya kudistraire tout population, lakini ce qui est vrai, le gouvernement est complice. Gouvernement yetu inajua hivi vita bien tena bien. Tusijitracasser, tusijitracasser hata juu ya nini. Mie nasema hivi, wakati tuko mu Nord Kivu tunapigana na waasi, tukipiga waasi wanarudia nyuma, armée ya gouvernement inakuwa inatuambia tufanye relève, tunawapatia eneo, tunaenda mweneo ingine. Après un temps unasikia aseme basi banakamata kwenye mulikuwa gouvernement, armée ya gouvernement inakimbia. Ilikuwa je alors ile je ya mu Nord Kivu ilikuja kuonekana vizuri sana, tunataingia mu Sud Kivu wakati tulikuwa Minova. Minova armée ya Kongo ilikuwa pale mingi sana, tena mingi sana, ilikuwa bien armée, bien équipée, mais un temps kulikuwa vita vyenye tukujua vilitoka wapi, bakacéder Minova na bakambia banazalendo bote seme tutoke. Alors gouvernement inatoka, tukakuwa obligé kucéder Minova, tukaingia Nyabibwe. Nyabibwe kulikuwa armée ya gouvernement pale, kulikuwa bazalendo pale, tulipigana vya kutosha Nyabibwe, tulipigana sana na kuko basoda gouvernement benye balipigana parce que bien que tuko tunasema armée iko corrompue, mais haiko corrompue yote 100%. Kuko bale ba patriote benye hata bakamate zile franga banapigana na wengine banazikatala banapigana, il y a des patriotes. Tulipigana Nyabibwe, lakini armée ikatrahir Nyabibwe, ikatomber, banaingia Kalehe, banapigiwa Kalehe mzuri sana, banarudia nyuma. Mais wakati wairudia nyuma, armée ikatrahir, bakarécupérer tena Kalehe. Tungali Kalehe sie tunasikia basi banafika Kabamba, il a fallu tuanze tafuta njia ya kutoka Kalehe tufike mpaka Miti. Mena tunafika Miti, tunaenda Kavumu. Wakati niko Kavumu tulikuwa na bageneral Makombo pale kutoka Bunyakiri. General Makombo alikuwa pale. Tuko Kavumu tunasikia seme chaîne de commandement Nyamunyunyu inavunjika. Et pourtant pale Nyamunyunyu njo kulikuwa centre ya regroupement ya bazalendo benye balikuwa pale. Tuko Miti, mie nauliza colonel mwenye alikuwa anatumiwa kwa kucoordonner équipe ya bazalendo mwenye balirater pale ku hotel, bataka kumuwia ku hotel pale Kavumu. Colonel Mwisha, mumupigie téléphone kama sikuongea naye, niliongea naye Kavumu na atabambia huyu mwenye iko anasema ni fulani. Nikabauliza depuis bazalendo biko Nyamunyunyu mpaka hivi amuyabadoter kitu, biko mu danger déjà. Wakati batabavamia pale batajidéfendre aye? Colonel Mwisha akaniambia seme c'est un processus. Nikasema ce n'est pas un processus, c'est une distraction. À partir ya Kavumu bakanipa téléphone, nikaongea na General Mulenda Padiri, nikaongea naye nikamuuliza, mon général, comment bazalendo biko banajiregrouper na mubadoter kitu? Akaniambia aseme il faut kwanza bapate mafunzo kisha njo batabadoter. Nikamwambia aseme négatif, bale benye muko muna regrouper bale ce sont des combattants benye banapigana banatoka muvita. Mafunzo gani yenye mtabapatia? Munona sisi sie tulianza vita munona sisi, hakuna mwenye alienda ku formation, tulitoka mumanyumba zetu na kuingia muvita directement. Alors depuis nona sisi jusqu'à maintenant, ingine mafunzo gani mtatupatia? Il a fallu mudoter batu, bakasema c'est un processus. Mais au moment où tuko Kavumu banarater colonel Mwisha kumuua, anakimbia anaenda Uvira, tunasikia que chaîne de commandement ya Munyunyu inavunjika en débandade. Hakukupita 30 minutes masasi inaanza Kavumu. Sie tunatoka Kavumu mu masasi ti mpaka Miti, Kabamba tombe, Katana tombe, Kavumu tombe, Nyamunyunyu tombe, banakuya mpaka Bukavu. Tunafika Bukavu. Wakati tulifika Bukavu c'est un jeudi, tulifika Bukavu c'est mardi, naenda ku hôtel moya, naenda kuonana na colonel moya mwenye tulikuwa tunaongea naye, akaniambia hivi, Amisi, sikia, hivi vita vyenye viko huku ni mascarade, vraie bataille iko Uvira na Fizi, njo kwenye kuko vraie bataille. Hapa kote hakuko tena vita.
Na usiwazie aseme hapa kuko vita, mais vita iko Uvira. Sikucomprendre pourquoi anasema vile, na wakati tuko tunaenda kudéfendre ville ya Bukavu. C'était un jeudi, masasi inaanza. Jeudi masasi inaanza. Masasi inapigiwa jeudi, vendredi, vendredi soir inakatika, vendredi na 0 heure inakatika. Samedi ville ya Bukavu ilishinda bure bila mutu. Dimanche M23 inaingia Bukavu. M23 iliingia Bukavu, haikupiga hata risasi kuanzia Katana mpaka Bukavu. M23 haikupiga risasi hata moya. Benye balipiga masasi titititi ni FARDC, mpaka kudéstabiliser, kuua, kupiller, kuvioler ni FARDC. Banafika M23 inakamata Bukavu. Le même jour M23 inaingia Bukavu, njo siku équipe yetu ilitoka Bukavu, ilitoka Bukavu. Mena ukiangalia vile vyote FARDC inajua bien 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 yote vita gisi inaenda, na FARDC njo inafungula njia ya M23 kuingia. Mena la question qu'on se pose, njo maana nilisema que gouvernement inajua hii vita, haiko aseme gouvernement iko corrompu, mais gouvernement iko complice. Alors la première question qu'on se pose, tujiulize sie wote, Burundi na Rwanda balibebana tu kutupiana maneno, abakupigana risasi, balibebana tu kupigana maneno mpaka hivi frontières ziko fermées. Ile kusema tu maneno na frontières zote zikakuwa fermées. Mais sie depuis baanze Bunagana banaingia, wakati Banyarwanda banaingia Goma, balipita ku Grande Barrière. Imaginez-vous, balisha kamata Nyabibwe, balisha kamata Minova, lakini frontières zote za Rwanda na Congo zingali wazi. Imaginez-vous un gouvernement souverain yenye naacha frontières ziko wazi, na wakati vita biko na vita na ile pays voisin yenye biko wanapigana nayo, mais frontières ziko wazi. Imaginez-vous ça, wakati basi banaingia c'est à la frontière yenye balitraverser, abakukuya wapi? Baliingia ku Grande Barrière, bakaingia, bengine bakakuya ngambo za Sake, bakaingia, ville de Goma est tombée. Benye balifavoriser ile ni banani? Ni gouvernement. Gouvernement inajua hii vita bien bien. Ya pili, indicateur ya pili yenye inaonyesha kama gouvernement inajua hii vita, au moment où baasi banakamata Sake, banakamata Kichanga, ministre wa infrastructure wa Congo anaenda Uganda, anasigner avenant, disons contrat ya kujenga njia kutoka Bunagana mpaka Goma. La question qu'on se pose, comment gouvernement yenye iko inapigana na baasi inaweza kujenga barabara kutoka kwenye baasi biko kuingia kwenye gouvernement iko? Baelewane, tujenge njia kutoka kwenye mwe ba M23 muko twende Goma kwenye kuko gouvernement. Haye ministre congolais alienda kufanya zile accord wapi tena? Anaenda kufanya zile accord wapi? Uganda. Na wakati Uganda iko ina déclarer yo njo itaenvahir Nord Kivu derrière Rwanda, lakini accord zinaenda fanyiwa wapi tena? Uganda. Gouvernement yetu ma indicateurs, baasi banaingia Bukavu, wakati baasi banafika Kavumu, gouvernement ikufunga frontière ya Rwanda ya Bukavu na Kamembe. Ruzizi 1, Ruzizi 2 zote zilikuwa wazi mpaka siku baasi baliingia. Banafika Kamanyola, banafika Bukavu, frontière ya Kamanyola na Rwanda ilikuwa wazi mpaka siku baasi banafika Kamanyola. Un gouvernement souverain. Alors hii leo hii baasi biko mu tendance ya kuenvahir ville ya Goma, na benye biko bana bousculer kuenvahir ville ya Goma ni banani? Ni Force Armée de la République Démocratique du Congo, FARDC, njo yenye iko kumstari wa kwanza kudéstabiliser pour que Uvira ianguke. Uvira ikianguka, Fizi itaanguka, na Uvira na Fizi ikianguka, République yote ya Congo inaanguka. Kwa ajili kama hii vita inasimama jusqu'à nos jours, ni résistance ya Fizi na Uvira njo iliéveiller Bakongolais vote kuona kama kumbi tuko envahi, kumbi tuko agressé. Les wazalendo aujourd'hui étaient de Mai Mai hier, na Mai Mai ilikuwa tusi, lakini leo inakuwa neno ya lazima.
Alors bakienvahir tu Uvira ikianguka na Fizi ikianguka, donc république yote ya Congo inaanguka. Juu hakuko fasi ingine yenye batasimama. Tanganyika, Lubumbashi itakuwa tu karibu karibu tu na banaenda na ile njo yenye biko banalutter nayo. Alors pour le moment tuambiane sasa, si réellement gouvernement iko derrière haiko derrière hii vita, kama kweli gouvernement haiko derrière hii vita, la première question est: pourquoi haiéquiper bazalendo? Pourquoi haisoutenir bazalendo? Pourquoi haibapatie vifaa, haibapatie makuta, haibapatie chakula, haibapatie kingine kitu? Au contraire, hiku inabatracasser. Dernièrement hapa FARDC na bazalendo banapigana Uvira juu ya nini? Kubadéstabiliser batoke mwingine baende. Juu ya nini? Baasi baingie. Juu ya nini baasi baingie? Donc c'est pour dire que vita yenye tuko amo, tusidanganyane, même gouvernement iko derrière hii. Président de la République Felix Tshisekedi, pourquoi anashindwa kukamata madécisions zenye ziko ferme, décisions zenye ziko ferme? Kama armée yetu, si réellement armée yetu iko corrompue, iko corrompue yote mu 26 province, na kama iko corrompue, président alishajua que armée iko corrompue, juu ya nini haiko anachange commandement ya armée? Tusikilizane bien. Banatosha général Mutupeke, troisième zone de défense, banaleta Masunzu. Masunzu c'est un Rwandais. Masunzu c'est un Rwandais. Masunzu anafika directement anafanya changement ku tête ya 33e région militaire, anakamata mwenye alikuwa chargé des opérations, anamutosha, anatia Mutusi Andre, anamutia pale. Présence ya Masunzu mu Nord Kivu, Nord Kivu tombe. Présence ya Masunzu Bukavu, Bukavu tombe. Donc présence ya bale watu bote Bukavu. Pourquoi président hawezi tuma ungine mutu mwenye haiko Masunzu? Président alikuwa anajua kama Avula Yave alikuwa corrompu na alikuwa anatumika na nani? Alikuwa anatumika na baasi, lakini akamuacha Bukavu jusqu'à ce que Bukavu ikakuwa tombée. Gouvernement haiko corrompu mais iko derrière hii vita. Kusema Joseph Kabila, bengine bengine bengine, ce sont des mascarades, distraction ya kudistraire population ya Congo, mais ce qui est vrai, gouvernement yetu inajua hii vita. Alors baangalie gisi ya kubimaliza, basiuishe batoto ya batu bure, basiendelee kuishawisha batoto ya batu bure, baangalie gisi ya kumaliza hii vita, paske batakuwa banauisha batoto ya batu bure kuvita, na wakati banajua gisi vita iko. Maaccords zenye biko banaenda banafanya ni maaccords za kucéder partie est ya Congo, haiko accords za kumaliza vita. À chaque minute perdue ya négociation, c'est une minute avantage kwa baasi kujipréparer. À chaque minute préparée ya négociation ni minute yenye na favoriser, ni minute yenye na favoriser baasi kujipréparer. C'est-à-dire hii vita yenye tuko tunaenda amo, gouvernement iko na mainmise mwa hii vita, inavijua mzuri. Kama tunapenda Kongo ikuwe sauvée, la première des choses à faire, bazalendo vote bajidesolidariser na gouvernement. Bazalendo baagir bila kutenir compte na gouvernement, bila kulomba ni appui, bila kulomba ni soutien, bila kulomba ni mawazo ku gouvernement. Bakifanya vile, hii vita itakuwa sauvée. Et c'est pourquoi juu ya kudistraire bazalendo balifanya RAD, juu balijua bakifanya RAD bazalendo vote batakuwa sous commandement ya gouvernement na bataagir mu commandement ya gouvernement, na ndio maana balifanya RAD. Alors mie niliambia numéro 1, il faut faire attention avec RAD. Ile RAD, c'est un système de distraction, un système ya faiblesse ku bazalendo. Alors kama bazalendo bangali banajitegemea appui ya gouvernement pour que bapige baasi, bazalendo biko affaiblis, baasi batabapiga. Hivi tuko mu tendance, ce n'est pas impossible que Uvira kesho kesho yake inaweza kuwa tombée, kesho kesho yake inaweza kuwa tombée. Na benye bataifaire tomber ni banani? Ni gouvernement, basoda ya FARDC. Président anajua kama ile tendance iko, juu ya nini asifanye relève, akamati ingine équipe benye biko kumakanko kolokole, benye biko Mura, bakuye bafanye relève yote équipe yenye iko huko.
Kuko basoda dira benye abajui kwanza corruption na kwa kaye commandement tunju iko nakula zile franga. Kama ile haiyakuwa tôt ou tard, Uvira itatomber, Fizi itatomber, na Uvira na Fizi bikitomber, république yote itakuwa tombée. Alors message yangu ku bakongomani wote, bapoliticiens congolais, mwe benye munasoutenir Munyarwanda, un Congolais du sang, Congolais wa baba na mama, anajipermettre kucollaborer na Munyarwanda juu ya kuujisha nchi yake. Unajua terme yenye Rwanda banasemaka ibijuju, Wakongomani ibijuju, na kweli muko bijuju. Wakongomani ni bajinga, na kweli ni bajinga. Juu un patriote hawezi kucollaborer na étranger juu ya kunuire pays yake. Mwe basoda benye muko munacollaborer na bale Banyarwanda, Munyarwanda ni Munyarwanda tu. Sie Babembe tuliishi na Banyarwanda ya longtemps, tunabajua bien, tunabajua bien, na Munyarwanda hawezi kutudanganya tena. Bajukulu yako bataishi wapi? Future génération naitia wapi aba batu bakishakamata hii nchi? Mwe basoda, baofficiers, bagénéraux mwenye muko corrompus juu ya franka, franga zenye zinatoka mu pays yenu tena zinakuya kubatumikisha mweye, munakuwa baesclaves ba franka. Une fois Kongo ikishaenda, mutakuwa batu ya nani? Juu aba batu une fois bakifika banajiinstaller, cible za kwanza itakuwa mwe ba officiers benye mulikuwa corrompus, juu banajua gisi bali bacorrompre wengine. Iko sa mwanamke wa mbaraga akitoka kwa mwanaume umoya, juu mwanaume akimutosha mwake, ule mwanaume hawezi muoa, juu anajua gisi mie namutosha mwake, njo ungine atakuwa mutosha mwangu. Na gisi bana bacorrompre mweye sawasawa na ile banajua ke bengine bakikuya batabacorrompre mweye, njo mutakuwa cible za kwanza na batabaéliminer mweye bote. Sasa bakisha baua mweye bote, munaacha inchi wapi? Inchi itaenda wapi? Mais message yenye mie nataka tosha tu ku Banyarwanda ni kama mukuye mukamate, mais musisahau kwamba hamutaishi na amani. Hii guerre itakuwa guerre ya Palestine Israeli, haitaishaka mpaka siku Yesu atakuyaka.